Jumatatu ya Februari 23 mwaka 2015, ninakukaribisha mtazamaji wa Star TV katika sehemu ya kwanza ya Tuongee Magazeti kutoka katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Utakuwa nami Lilian Mtono. Ninaanza kuangalia gazeti la Habari Leo. Wizara ya Nishati na Madini yamtisha waziri, asema ni wizara ngumu, ataka aombewe, kubadilishwa mawaziri kila mara kwa mtisho. Ni habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. CUF yahofiwa kukwamisha mafuta ya Zanzibar. Ni habari kutoka Zanzibar inasema wakati wa Zanzibari wakisubiri mchakato wa kupiga kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa kuruhusu kuanza uchimbaji wa mafuta na gesi, baadhi ya viongozi wakuu serikalini wameshutumiwa kupinga na kuhamasisha wafuasi kususia mchakato. Habari nyingine inasema Mwakalebela asema haitakuwa ajabu kuacha UDC na JKT ya wasuta wahitimu wanaotaka kuandamana. Ni habari zinaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Hii ya wizara kumtisha waziri inasema waziri wa nishati na madini George Simbachawene ameomba aombewe afanye vizuri asipeleke aibu nyumbani kwa kile alichoeleza wizara anayoiongoza ni ngumu. Alisema ugumu wake unatokana na wizara hiyo kubeba rasilimali za nchi. Alinukuliwa akisema niombeni kwa Mungu, wizara hii inahusika na rasilimali za nchi, ni wizara nzito, kazi ni kubwa, tunalinda mafuta, madini, gesi na umeme. Sio ni sababu ya kujisifu wala kustahili kuliko wengine. Nisaidie kwenye maombi ili nifanye vizuri, nisilete aibu nyumbani, alisema. Habari inaandikwa kutoka Mpwapwa. Na katika ukurasa wa pili pia Mwakalebela na UDC yasema mkuu wa wilaya mteule wa wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe Frederick Mwakalebela amesema iwapo ushawishi na dhamira vitamtuma kuwania tena ubunge Iringa mjini, alitakuwa jambo la ajabu kufanya hivyo licha ya madaraka aliyopewa. JKT ya wasuta wahitimu wanaotaka kuandamana, habari pia katika ukurasa wa pili. Jeshi la Kujenga Taifa limewataka vijana waliomaliza katika jeshi hilo kutambua kuwa walikula kiapo cha utii wakati wa kuhitimu mafunzo, hivyo suala la kuandamana ni kinyume cha kiapo chao. Ni habari zinaandikwa katika ukurasa wa pili. Na ukurasa wa tatu, Sadifa waondoa hofu CCM sifa za mgombea urais, ni habari kutoka Arusha. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamehakikishiwa kuwa kamati kuu ya chama hicho itateua mgombea urais mwenye sifa zinazostahili na anayekubalika kwa wananchi na haitakata jina la mgombea bila sababu za msingi. NCCR Mageuzi bado aliye na tume ya elimu, ni habari katika ukurasa wa tatu. Chama cha NCCR Mageuzi kimeshauri serikali kuunda tume ya kudumu ya elimu itakayoshughulikia pamoja na mambo mengine ubora wa elimu na kudhibiti mambo yote yanayosababisha kutetereka kwa ubora huo. Wagonjwa wa saratani waongezeka Bugando, ni habari inaandikwa kutoka Mwanza, ukurasa wa tatu gazeti la Habari Leo. Na katika ukurasa wa nne, jela maisha kwa kumbaka mtoto wa miaka 5, habari inaandikwa kutoka Nzega. Mahakama ya hakimu mkazi wa wilaya Nzega mkoani Tabora imemhukumu kifungo cha maisha Kashinje Shija baada ya kupatikana na kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 5, mshtakiwa akiwa na umri wa miaka 50. Waziri Kairuki azungumzia ugumu uendelezaji miji, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa nne. Na wadau wa mpinga sita kuhusu bosi TPA, habari katika ukurasa wa tano. Wadau wa masuala ya kijamii nchini wamepinga kitendo cha kusimamisha kazi kwa aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa mamlaka bandari Tanzania Madeni Kipande. Pia wameomba Rais Jakaya Kikwete kuharakisha uteuzi wa haraka mkurugenzi wa TPA baada ya kuiachia taasisi hiyo kuongozwa na watu wanaokaimu nafasi ya ukurugenzi kwa muda mrefu. Ni gazeti la Habari Leo. Mwananchi inaongozwa na habari urais CCM vita nje nje, hofu ya wagombea kukatwa kwa mizengo ya tanda, ujumbe mzito watumwa kwenye vikao vya CEC na NEC, wagombea vijana waambiwa wasubiri zamu yao hadi 2025, ukurasa wa mbele Mwananchi. Ndogo asema CCM ina vikwazo vitatu, habari imeandikwa kutoka Musoma. Mbunge wa zamani wa Musoma Vijijini Paul Ndobho ametaja mambo matatu yatakayoiangusha CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba kuwa ni ufisadi uliokithiri, uongozi dhaifu na kukaa madarakani kwa muda mrefu. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Na polisi watanda Muhimbili kuwazuia JKT, habari inaandikwa katika ukurasa wa nne. Habari picha katika ukurasa wa kwanza inamuonyesha mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais Jakaya Kikwete akimwaga Rais Paul Kagame wa Rwanda baada ya kiongozi huyo wa Rwanda kuomba udhuru wa kuondoka mapema kabla ya kumalizika kwa mkutano wa 16 wa kawaida wa wakuu wa nchi za jumuiya hiyo uliofanyika Nairobi, Kenya juzi. Na katika ukurasa wa pili, hatma ya majaji escrow kuchukua muda mrefu, ni habari inaandikwa kutoka Arusha.
Jaji Mkuu Mohamed Chande amesema hatma ya majaji wawili waliotajwa kupokea fedha zinazohusishwa na sakata la akaunti ya Tegeta Escrow itachukua muda mrefu kwa kuwa uchunguzi huhitaji muda mrefu kukamilika. Pinda mwagia sifa Peter Msigwa, habari inaandikwa kutokea huko Iringa. Ni Waziri Mkuu Mizengo Pinda amemwagia sifa mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa akisema amekuwa kiongozi wa kwanza kuchangia vitanda 30 katika hospitali ya Frelimo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Iringa. Ukurasa wa tatu ni mwendelezo wa habari kutokea ukurasa wa kwanza, na katika ukurasa wa nne vita ya urais CCM nje nje ni habari kutoka Arusha. Wakati joto la urais likizidi kupanda ndani ya CCM kutokana na hofu ya baadhi ya majina mazito ya wagombea wa nafasi hiyo kukatwa kwa mizengwe, vita ya wagombea sasa ni dhahiri baada ya mjumbe wa kamati kuu ya CCM kusema hakuna mtu atakayekatwa bila ya sababu za msingi. Polisi watanda MNH kuwazuia vijana JKT ni habari kutoka Dar es Salaam. Polisi wenye silaha na mabomu ya machozi pamoja na maofisa wa usalama jana walitanda katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuzuia vijana waliopata mafunzo ya jeshi la kujenga taifa wasimuone mwenyekiti wao George Mgoba aliyelazwa baada ya kutekwa na kuteswa na watu wasiojulikana. Makatibu 20 Chadema kumng'oa Magembe ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 5. Kwa kifupi Mwananchi. Mtanzania mwanajeshi mwingine JKT mbaroni ni katibu wa vijana walioandamana kuelekea Ikulu kudai ajira, habari katika ukurasa wa 4. Rais Jakaya Kikwete Paul Kagame ana kwa ana, habari inaandikwa pia kwa urefu katika ukurasa wa kwanza ikisema Rais Jakaya Kikwete pamoja na Rais wa Rwanda Paul Kagame wamekutana ana kwa ana nchini Kenya. Hatua hii imekuja huku ikiwa imepita miaka miwili tangu Tanzania na Rwanda ziingie katika vita ya maneno, hasa baada ya Rais Kikwete kumshauri Kagame kukaa meza moja na kikundi cha waasi cha FDLR cha nchini humo. Rais Kikwete alitoa ushauri huo kwa Rwanda wakati akizungumza katika kikao cha mkutano wa Umoja wa Afrika AU uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia, ambao ulikuwa ukijadili suala la amani ya Jamhuri ya Muungano ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na ukanda wa Maziwa Makuu. CCM imjibu Maalim Seif ni habari kutoka Zanzibar, ukurasa wa mbele Mtanzania. Chama cha Mapinduzi CCM kimejibu mapigo dhidi ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kwa madai kuwa mwaka huu ni lazima waing'oe CCM na kuunda serikali huru ya watu wa Zanzibar. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa pili, waziri atumia bodaboda ziarani ni habari kutoka Morogoro. Mbunge wa Mvomero Amos Makalla jana alifanya ziara katika jimbo lake kwa kutumia usafiri wa pikipiki katika kitongoji cha Ifumbo, kilomita 20 toka kijiji cha Mvomero. Makalla ambaye ni naibu waziri wa maji alitembelea kijiji hicho ambapo aliweka rekodi ya kutembelea vijiji vyote 130 vya jimbo lake. Mama Salma ahimiza elimu ni habari inaandikwa kutoka Pemba.